Lakini pia ukasikiliza wale ambao watakupa ushuhuda wa kile ambacho wanakifanya katika maisha yao ya kila siku. Nia na madhumuni ni kuhakikisha wewe msikilizaji na wewe una kitu ambacho utajifunza kwa ajili ya kuhakikisha afya yako inakuwa ya tofauti, afya yako inakuwa yenye tija, kwa sababu afya ikiwa njema, maana yake tunaamini kabisa hata uchumi katika familia, hata katika familia yako furaha nayo itabadilika. Kipindi hiki kinakupa nafasi ya kufahamu yote hayo, lakini nikwambie tu kwamba kipindi hiki ni kwa udhamini wa PEPFAR kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu Nyanda za Juu Kusini. Jina langu Emilia Msafiri, mtayarishaji wa kipindi ni Ombeni Utembele. Kipindi kilichopita, msikilizaji, tulizungumza kuhusiana na TB. Tumezungumza mengi, tumezungumza habari ya dawa kinga, tukazungumza namna ya kuweza kujikinga, tukazungumza namna ya kuweza kupambana wewe kama mtu ambaye pengine unaishi na VVU ama huishi na VVU, basi kuna umuhimu wa kufika katika vituo vya afya. Lakini siku ya leo tunazungumza nini? Siku ya leo tutazungumza mambo mengine kabisa, ingawa tutazungumza bado kuhusiana na mambo ya afya. Leo tutazungumza kuhusiana na umuhimu wa kupima VVU, umuhimu wa kupima VVU kwako wewe kijana, lakini hata wewe ambaye unatusikiliza wakati huu. Tunasema kijana kwanza kwa sababu kijana ndo ambaye tunamtegemea katika kipindi hiki, tunamtegemea kwamba ndio wa kwanza kuhakikisha taifa hili tunalijenga kwa uzuri kabisa. Na hapa studio za Kings FM katika Tusemezane leo tunaye mwanadada ambaye tutazungumza naye kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika tamati saa 12 kamili. Tunaye Diana John Msigwa, naye pia tutazungumza naye kuhusiana na mada hii ya leo, lakini baadaye utamsikiliza mtaalamu wa afya anaitwa Onesmo Kitosi. Huyu ni daktari kutoka hospitali ya mkoa wa Njombe, wengi hupenda kuita RRH. Tutazungumza naye kuhusiana na umuhimu na wewe msikilizaji, hasa kijana, kuona umuhimu wa kwenda kupima VVU. Lakini pia tutaongea na Diana namna gani kijana unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda kucheki afya yako, na je, kuna umuhimu gani wewe kijana kuamua kufanya maamuzi ya kwenda kuangalia afya yako, itakusaidia nini? Pengine inahusiana vipi na ndoto zako za hapo baadaye? Hayo yote tutayafahamu leo katika Tusemezane tutakapozungumza mambo haya ya umuhimu wa upimaji wa VVU kwa vijana. Karibuni sana, karibuni katika Tusemezane.
Asante.
Asante sana.
Mko salama?
Salama.
Asante.
Mko tayari tuweze kuzungumza hiki ambacho tayari nimeshakileta kwenu?
Tuko tayari.
Diana, uko tayari?
Tuko tayari, tuko tayari.
Niko tayari.
Una amani?
Amina.
Karibu sana katika studio za Kings FM.
Asante.
Okay, kwanza natamani kuzungumza na wewe kabla ya kumsikiliza Daktari Onesmo. Natamani nifahamu kutoka kwako, tunaposema kijana anatakiwa kupima afya yake, kuifahamu afya yake, kuna umuhimu gani? Kwa sababu wengi wanasema mimi nasubiri mpaka nione kama nina kashikashi hivi, yani kama afya imetereka ndo nitaenda hospitali kupima. Kupima kabla kuna umuhimu gani pengine?
Kama kijana, raha au umuhimu wa kupima ni vile ambavyo kwamba umepima, umetambua hali yako, utajua uishi vipi. Kwa kama kijana atakuwa amepima, akajijua kwamba labda ana maambukizi, kwa vyovyote vile ataanzishiwa dawa mapema, kwa hiyo bado itamjengea afya, atapata afya bora, ataweza kufanya shughuli zake kama kawaida na maisha mengine yataendelea. Kama alikuwa na ndoto fulani, ina maana kwamba ataweza kutimiza ndoto zake. Lakini pia kijana akapima akaonekana hana maambukizi, bado anayo nafasi ya kutumia kinga tiba au kutumia tunaziita ni PrEP zile, anaweza akazitumia ili asipate maambukizi mengine.
Okay. Na kijana yule ambaye pengine umeshatuambia umuhimu wa kupima ni nini, lakini kwa vipi kijana yule ambaye tayari ameshapima? Kuna mwingine anaweza kawa amepima, akishaona amepima tu mara moja, hiyo ndo basi anasema mimi niko salama. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu utapita, bado amekaa akijua kwamba yeye yuko salama. Nini unamwambia?
Inategemeana na nini anakifanya katika jamii. Na njia za maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba labda anaambukizwa kwa njia ya ngono peke yake. Kuna njia mbalimbali ambazo anaweza akaambukizwa. Kwa hiyo tunakushauri kama kijana, jitahidi wewe na tuseme ni mazoea ya kupima, kwa sababu labda unakuta labda maana labda kuna vile vitu labda vyenye ncha kali umevitumia. Tuna tabia pia ya kuazimishana nguo, labda ile nguo uliokuwa umeiazima au labda ni eleni, tunabadilishana, tunashare nazo, lakini usijue kwamba katika kile ambacho ulikuwa umekiazima kikaa kina maji maji ambayo yana vile vijirusi vya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni vyema mtu akawa na tabia hiyo ya kupima ili aitambue afya yake. Na wakati mwingine mtu mwingine maambukizi anaweza akachelewa kuonekana, yasionekane ile ndani ya wiki mbili au ndani ya mwezi mmoja akachelewa. Kwa unakuta wakati ule amepima vile virusi vilikuwa havijaonekana kwa muda ule, labda wale wadudu walikuwa hawajaweza kuonekana. Lakini akipima tena kama labda alishakuwa amepata maambukizi, basi itampa urahisi wa yeye kwanza kutumia dawa.
Kijana huyu sasa ambaye tunategemea kwamba aone umuhimu wa kupima afya yake, anatakiwa apime mara ngapi? Pengine kwa mwaka ama kwa miezi ama kwa muda gani, kwa ajili ya kujihakikishia afya yake iko salama sasa? Kwa sababu kama ulivyosema kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kapata magonjwa au ugonjwa huu. Inawezekana akawa ametumia labda vitu vyenye ncha kali, sio kwamba lazima awe amefanya ngono zembe. Ni kwa muda gani mtu huyu anatakiwa kupima?
Kwa yule ambaye anajua yupo kwenye makundi ya hatarishi, labda anafanya zile biashara za ngono labda tuseme, au ana wapenzi wengi, una mpenzi zaidi ya mmoja, lakini una mpenzi ndio, lakini si yule mwanaume unaishi naye, humwamini, ufanye nini? Ukifanya hata kila baada ya miezi mitatu sio mbaya. Lakini kwa wewe mwingine ambaye unajikuta ni salama, hata kwa mwaka ukifanya mara mbili pia sio mbaya.
Ukipima mara mbili inakuwa si vibaya sana.
Ndio.
Okay. Msikilizaji, namna hiyo kwako wewe unaweza ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno au wa maandishi kwa namba 0747 130 140, 0747 130 140. Ukituma ujumbe wako kwenye namba hiyo nami nitaweza kuusoma, halafu tunaye hapa mtaalamu wa afya ataweza kujibu swali lako, na pengine una jambo linaleta ukakasi, basi nafasi ni kwako kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa vizuri. Natamani pia nifahamu hii PrEP inanyweka au inatumika kwa muda gani? Kwa sababu kama tayari mtu nimeshaamua nimeanza kutumia hizi dawa na kunywa maisha yangu yote, ama na kunywa kwa muda gani?
Hii Hizi dawa unakunywa kwa maisha yako yote as long as uko kwenye hatari ya kupata maambukizi. Yaani mpaka utoke kwenye hii chain ya kundi la watu ambao wako kwenye hatari ndio unaweza ukaacha. Na lakini pia utaacha pale ambapo sasa utapimwa na utakuta uko positive, umekuwa infected. Hautakuwa tena unatumia PrEP, itabidi uhamie kwenye tiba sasa. Sawa?
Daktari, inawezekana mtu akaendelea kunywa hizi na akapata maambukizi ya VVU?
Inawezekana akafanya akaendelea kutumia na akapata maambukizi ya VVU, kwa sababu kama nilivyoongea kwamba njia za kujikinga zile unaendelea kuzitumia kama kawaida, si ndio? Lakini wewe unaendelea kutumia hizi dawa, si ndio? Lakini kuna wale ambao ufuasi wao unaweza usiwe tu salama na ni mzuri, si ndio?
Ndio.
Dawa umezi vizuri on time na nini, unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo ukipata tu maambukizi, off you go, unaenda kwenye matibabu moja kwa moja.
Okay. Na unaachana na hizi za PrEP.
Sawa. Unaachana na hizi za PrEP, they are no longer in use, kwa sababu hizi ni aina mbili tu ya dawa ambazo ni za PrEP. Ila ukishapata maambukizi unaingia kwenye muunganiko wa dawa tatu kwenye kidonge kimoja. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo ni
Mwingine hapa natamani niangalie jumbe ambazo zimepitia 0747 130 140. Kuna huyu anasema salama jamani hapo studio. Anauliza swali, kama mtu amepima alafu vimetokea vimstari vitatu, je, hayo majibu yanakaaje au ndio ugonjwa gani?
Ukikiangalia kile kipimo vizuri, sawa? Kina control ya alama ya C, then kina test. Kwa kina T1, kina T2, sawa? Kuna aina mbili za virusi ambao tunawaita ni HIV type 1 na HIV type 2, sawa? Kwenye ukanda wetu tuko affected zaidi na HIV type 1, sawa? Kwa hiyo ukiangalia ikatokea mistari mitatu huwa ni undefined result, sawa? Kwa hiyo yani halielezeki vizuri kwamba ni negative au ni positive.
Unatakiwa upande kwenye kipimo cha juu zaidi ambacho ni cha Unigold, sawa, ili kuweze kutofautisha vizuri which is negative, which is positive.
Positive, okay.
Sawa? Kwa hiyo huwezi kurely kwenye zile result. Kwa hiyo inaweza ikawa ni either ni kifaa ni nini, kwanza unaangalia kifaa chenyewe kwanza. Umeona? Kuna vifaa ambavyo vinaisha muda wake, matumizi yake yanaweza akaleta undefined result. Sawa? Ila usipofuata pia zile step za upimaji inaweza pia ikaleta majibu ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo ukishaona hivyo, hayo ni undefined result au inconclusive. Kwa hiyo you go kwenye hapa test ambayo ni ya Unigold, then utaweza kutofautisha vizuri zaidi.
Okay.
Later on utarudia baada ya kipindi cha wiki 2 au zaidi, kwa sababu sasa hizi wamevistandardize vipimo kiasi kwamba vinaweza vikaona virusi kuanzia 2 weeks and above.
Okay.
Sawa?
Daktari, muda wetu natupa mkono, natamani kusikia kutoka kwako. Nini unamwambia msikilizaji kwa ujumla, hasa kijana, katika kuhakikisha anaona umuhimu wa upimaji wa VVU katika nyakati za sasa, hasa yule aliyoko katika mazingira hatarishi? Msikilizaji, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya Tusemezane. Leo tulikuwa tunazungumza juu ya umuhimu kijana wewe kuona umuhimu wa kupima VVU. Na nikukumbushe tu kipindi hiki kinakujia kwa udhamini wa PEPFAR na kupitia NACP na mradi wa USAID Afya Yangu. Mimi Emilia Msafiri, mtayarishaji wa kipindi ni Ombeni Utembele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.